Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji popote pale ulipo unaposikiliza ujumbe huu, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda tena nikwambie kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, na ni neema kuu sana kuona mpendwa, bado ujumbe wa neno la Mungu na kufikia popote pale ulipo katika njia hii ya mtandao. Mpendwa, mpendwa, hizi ni siku za mwisho, ni siku za hatari sana. Na leo mpendwa, kwa kuwa tunaishi katika wakati ambao ni wakati mgumu sana, wakati usiotabirika, wakati ambapo tunaona maovu na mabaya mengi yakitokea katika dunia hii. Nimekuja na ujumbe unaosema kwamba hapa ni neno la Mungu. Mungu amependa nikuletee ujumbe huu siku hii ya leo. Unaponitizama, unaponisikiliza, usiwe kati ya wale ambao tu wanapoona kama ni neno la Mungu wanakimbia, wanasema huu kwamba ni upuuzi, kwamba ni kupoteza muda, kwamba neno la Mungu lishapitwa na wakati. Mpendwa, na kutaka nikwambie kwamba hizi ndo njia za mwovu shetani kuwapotosha walio wengi. Ndio maana neno linalokujia siku ya leo ni Mungu anapenda wewe utambue wewe ni nani, umesimama wapi. Inaweza kawa hata wewe ni mtumishi, unaweza kuwa wewe ni muumini, inaweza kuwa wewe ulimpokea Yesu ni miaka 100 imepita. Inaweza kuwa wewe ni muumini ndani ya kanisa, umekaa pale, umekaa pale, ni miaka 40 imepita, lakini sasa kumbe neno linakujia siku ya leo kwamba wewe jitambue, jitambue. Je, wewe ni wa Mungu au wewe ni wa shetani? Wewe ni wa Mungu au ni wa shetani? Tunaenda kusoma maneno ya Mungu, maneno ya Mungu tuone. Maana wapendwa, hamjui kama ninyi ni wa Mungu au ni wa shetani. Maana kinachosikitisha sana katika siku hizi za mwisho, kuna watumishi wengi kama neno la Mungu linavyosema kwamba wengi watakuja manabii wa uongo, kwamba wengi watakuja watakaojiita Makristo, kwamba wengi watakuja watajiita mitume, mitume, lakini kumbe na hao ni vifaa vya mwovu shetani, wanatumiwa na mwovu shetani kuwapotosha. Kwa hiyo wewe ukiwa mfuasi wa yule mtu, kama tunavyoona siku hizi nyingi, siku za tunavyoona katika siku hizi za leo. Na ndio maana mimi siku zote nasema wewe unaweza kuwa subscriber wangu, na ni neno zuri sana, ni jambo la kumtukuza Mungu. Lakini nilisema na naendelea kusema, mimi sitaki uwe mfuasi wa mimi. Yaani mimi kama unanifuatilia, unafuatilia mafundisho yangu, kuwa mfuasi wa Yesu. Pokea maneno haya ninayokuletea, kwa sababu ni Roho wa Mungu ananiongoza. Lakini ninachokusihi sana, mfuate Yesu, mfuate Yesu na kufundisha kuwa mfuasi wa Yesu. Ninakuletea maneno uwe mfuasi wa Yesu na uwe wa Yesu, uwe wa Yesu kama neno linavyo tunaenda kusoma hapa. Usiwe wa shetani bila kutambua. Maana wengi wetu siku hizi tunawafuata wa manabii na mitume, tunawafuata wachungaji wetu. Wengi wetu tunadiriki hata kusema mimi ni wa mchungaji fulani, mimi natoka kanisa fulani. Nataka nikwambie mpendwa, wewe unanisikiliza popote pale ulipo, kwamba wewe sio wa kanisa, kwamba wewe sio wa mchungaji, kwamba wewe mpendwa unanisikiliza popote pale ulipo, wewe haumilikiwi na mtume. Wengine hawa mitume hawa mitume wa siku hizi, mitume na manabii wa siku hizi, hata na wachungaji. Yaani ukisha kuwa muumini wa kanisa lile, anatafuta njia za kuwakandamiza na kukubakiza pale. Yaani wewe labda umepewa kipaji fulani na unasikia Roho wa Mungu anakuambia nitumikie, natakiwa uende kueneza injili mpendwa. Lakini unapomwambia mchungaji wako anakuambia wewe naonekana haujawa tayari, sijui nini, kwa sababu alishaona nyota yako, alishaona nyota yako. Sasa neno la Mungu linakujia katika siku hii ya leo, ili kwamba mpendwa, wewe unanisikiliza popote pale ulipo, ujue wazi, ujue wazi kwamba unatakiwa uwe wa Yesu, uwe wa Yesu na usiwe wa shetani. Sasa maneno ya Mungu yanasema nini? Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ile ya 8. Tunaenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8. Tunaanza ule mstari wa 42. Tunaanza mstari ule wa 42. Tuone maneno ya Mungu yanasemaje, maana wengi wenu Hamjui, japo mmepokea Yesu ni kwa muda mrefu, japo mmeishi maisha ya wokovu ni muda mrefu, hamjui, hamwelewi nyewe ni wa namna gani, hamjui kama ninyi kweli ni wa Mungu au ni wa Yesu Kristo au ninyi ni wa Shetani. Maana hamjui hata wokovu mliopokea, labda mwanzoni mlihubiriwa injili ya kweli mkampokea Bwana wetu Yesu Kristo, lakini siku hizi kwa kuwa mainjili yamekuwa mengi, mainjili mengi ya upotofu, sasa wewe umeshabadilisha, unakimbia kutoka kanisa moja kwenda lingine, umetoka kwa mtume mmoja unaenda kwa mtume mwingine, unatoka kwa nabii mmoja unaenda kwa nabii mwingine. Sasa ndio maana neno hili mpendwa, Mungu anapenda ulisikilize, ulisikilize maneno haya, usisikie sauti yangu, lakini mpendwa, umsikie Bwana Mungu. Ni Yesu Kristo anayekuletea ujumbe huu. Kumbuka haya ni maneno alikuwa anawaambia watu kipindi kile cha kwake, na ndio ninaona hata siku hizi unaona haya ni maneno nayo ni mambo yanayotokea haswa katika dunia hii ya leo tulionayo, hasa kwa wakati wetu. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana. Watu wanaona maneno ya Mungu, wanaona mambo ya Yesu Kristo. Hasa nini vijana, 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 hii inawahusu, inawahusu sana. Yaani mnaona nyewe ni kizazi kipya, kwa hiyo tunaendana na kizazi kipya, sijui ni nini, lakini kwa hiyo mambo ya Yesu Kristo mnaona ni mambo ya wazee, yalishapitwa na wakati, na wengine wazee wengi sio. Hapa naposema vijana ni kwa sababu vijana mnatekwa sana na shetani bila kujitambua, lakini simaanishi kwamba hata na watu wazima ambao ni wa umri wakubwa kwamba hampotoshwi na shetani. Maana wapo wazee, wapo watu wazima ambao na ninyi mmepotoshwa na maovu shetani, ambao hamjui ninyi ni wanani. Mmepokea wokovu ni kwa muda mrefu, ni miaka mingi, lakini mmekuwa wagumba wa kiroho, mmekuwa wagumba ndani ya ufalme wa Mungu, hakuna matunda. Sasa hamu hata kielelezo kwa vijana, na ndio maana vijana wameona kama mambo ya Mungu ni upuzi. Maana na ninyi mmekumpumbazika kiroho, mmeishi maisha yasiyokuwa ya kuigwa, maana mmeishi maisha ya kizembe kizembe kiroho. Sasa neno hili kumbe linawajia wote, ili kwamba tujichunguze wapendwa, tujitambue. Je, sisi ni wa Mungu au ni wa shetani? Maana wengi wetu tunaenda makanisani kanisani tu na tumeshamwekea Mungu muda. Yaani wengine tunadiki kusema oh, hata wazungu kwao, yaani Mungu kama ni saa moja wanasali ni saa moja au masaa mawili wanamaliza. Hakuna cha mzungu, hakuna cha Mwafrika, hakuna cha Mhindi, hakuna cha Mrasia, hakuna cha mnani hapa. Kwa Mungu sisi sote ni sawa. Mungu anaangalia moyo wako ukoje. Je, unampenda Yesu? Na kama unampenda Yesu, unatumia muda gani katika wakati wako wa maisha, katika muda wako ulionao katika maisha haya? Yesu anachukua nafasi gani? Je, Yesu amepewa muda gani wa maisha yako? Mpendwa unanisikiliza, au wewe ni yule ambaye anasema oh, mimi ni mfanya biashara, kwa hiyo nitakuwa nakuja kanisani ni Jumapili tu. Mimi ni mfanyakazi wa serikali, kwa hiyo mimi nikija hapa kanisani nitafukuzwa kazi. Wapendwa, tuangalie. Mimi sijasema tusifanye kazi, lakini nakuuliza, je, wewe ni wa Mungu? Je, wewe ni wa Mungu au ni wa shetani? Sasa tuje tuangalie, unajitambua kweli kwamba wewe ni wa Mungu? Maana tunakuwa na hofu zingine za ajabu ajabu kama hizo kazi. Sasa wewe hujui kama uzima ulionao, hiyo kazi unayoifanya, hiyo kazi unayoifanya mimi sio kwamba ndio inanipa uzima. Uzima huu unatoka kwa Yesu Kristo, na ndio maana ujumbe wa leo unakujia kwamba tujitambue kama sisi kweli ni wa Yesu Kristo. Yaani sisi kweli ni wa Mungu, ni wa Yesu Kristo, au sisi ni wa shetani. Hapa maneno ya Mungu yanasema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa 42, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kumbe Yesu alitumwa na Mungu ili aje kuyafanya mapenzi ya Mungu, aje kuifanya kazi ya Mungu aliyotumwa na Mungu. Na tunaona watu wengi, watumishi wengi wamepewa, wanafanya kazi ya Mungu. Na kumbuka ni Yesu aliyekutuma ukaifanye. Kumbuka Yesu ndo aliwatuma wanafunzi wake, mitume wake, kwamba wakaihubiri Injili. Sasa wewe wale watu nao waongoza kondoo, je, unafanya kazi ya Mungu au wewe umejituma mwenyewe? Na ndio maana siku hizi tunaona watumishi wengi wa mishahara. Mpendwa, tunaona watumishi wengi wa mishahara kwa sababu hawajatumwa na Yesu, hawajatumwa na Yesu. Sasa wewe mpendwa, Mpendwa, kama ungekuwa wa Mungu, ungemsikia Yesu, ungekuwa na furaha kuyapokea maneno ya Yesu Kristo, usingekuwa na haraka haraka ya kusema tuwahishe, twende Bwana, injili tumeshaisikia. Mpendwa, maneno ya Mungu ni matamu, maneno ya Mungu ni matamu, hawezi kuyazoea. Kila siku unaposoma neno la Mungu, hata haya maneno tunayosoma siku ya leo, ya unapolisikiliza, kesho yake wewe ukija tukisoma utaona kama ni mapya, yani yanakuwa ni matamu zaidi ya asali. Ndo neno la Mungu halizoeleki kamwe. Ukiona kwamba umeshaanza kuzoea, yani unasema mimi kile kifungu tena nakijua Bwana, sasa mbona nafundisha yale ninayoyatambua? Mpendwa, neno la Mungu sio lile lile, yani hili neno la Mungu halikujii vile vile ulivyosikia jana. Yani likija kila siku linakuja na sauti tofauti, linakuja na ujumbe ambao unakujenga kiroho katika hali ya upya. Sasa wengi wetu tumeshakuwa wagumba, wengine wetu tumeshakufa kiroho, yani tumeshasema maneno ya Mungu Bwana, achana Mungu. Haya ni hayo ninafahamu, kile kifungu ninakifahamu. Labda hata haya maneno yanayokujia unasema unakifahamu, lakini nakuuliza, unajitambua kweli kama wewe? Anakumbuka na hawa watu walikuwa sana ni wa kidini. Yesu anawaambia kama wangekuwa ni wa Mungu wangempenda yeye, wangeasikia hata yale anayoyasema. Maana anasema hakuja yeye kwa nafasi yake, alitumwa na Mungu, alitumwa na Mungu. Kama wao wanasema ni wa Mungu, kama wengi wanavyosema, watu wengi watakuja kuambia oh, nampenda Mungu sijui nini, lakini unapowaambia mambo ya Yesu Kristo inakuwa yani ni kero kwao, inakuwa ni kero kwao, hawataki kuyasikia maneno ya Mungu. Sasa hapa mpendwa, ndio unajua kwamba wewe sio wa Mungu. Ndio tunatambua wazi kwamba wewe mpendwa sio wa Mungu, kwa sababu maneno ya Mungu haya unayoyasikia, unaposikia maneno ya Yesu Kristo unakuwa vingine. Anasema hivi, yeye alitumwa na Mungu. Sasa nyewe watumishi mnatumika, mnafanya kweli kazi aliyowatuma Yesu Kristo au mnafanya nini? Maana tunajua hapa kama kweli tunampenda Yesu Kristo, kama kweli sisi ni wa Mungu, lazima hapa maneno ya Mungu yanasema tungempenda Yesu Kristo. Wengi wenu hampendi Yesu Kristo, yaani kuwa mnatamka midomo midomo tu, mnatamka midomo midomo tu, lakini tukipima na tukiangalia maisha yako, umempa nafasi gani Yesu katika maisha yako? Unampa muda gani? Wengi wenu mna mida ya kufanya mazoezi, mna mida ya kwenda kazini, mnamaliza masaa na masaa kazini, lakini anapokuja kwa Mungu nataka muende. Yani mtumishi wa Mungu anapohubiri neno, wengine mnaanza kusema oh, hilo ninalifahamu, nimeshalizoea, sijui amehubiri hivi, itakiwa aseme 1 2 3. Mpendwa, tunahubiri neno la Mungu kadri wa Mungu anavyotuelekeza, anavyotuongoza, sio kusema yale wewe unataka usikie. Mpendwa, hiyo sio injili ya kweli. Injili ya kweli ni ile inayokujia kadri ya Roho wa Mungu anavyomsukuma mtumishi kuihubiri neno ya Mungu, kukuletea au kuihubiri injili au kukuletea maneno ya Mungu. Kama nabii ninavyotamka hapa, nisijui niseme nini, lakini Roho wa Mungu kupitia mimi anaongea maneno haya ili kwamba upate kujichunguza, ili kwamba upate kujitambua wewe kama ni wa Mungu. Mpendwa, hapa mstari wa 43 nasema, mbona hamuyafahamu hayo ni yasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda, ndizo mpendazo kuzitenda. Maana hawataki kusikia. Na wewe mpendwa, hautaki kusikia maneno ya Mungu, hautaki, haupendi kusikiliza, ni kwa sababu wewe ni wa Ibilisi, ni wa baba yako Ibilisi. Mpendwa, haijalishi wewe unatambulika kwa mchungaji, haijalishi wewe umekaa kanisani kwa miaka na miaka, mpendwa, kama hautaki kusikiliza, hautaki kusikiliza maneno ya Mungu, wewe ni wa Ibilisi. Mpendwa, kama wewe unataka kusikia tu yale ambayo ni mazuri, unapoonywa, unapokaripiwa mpendwa, unapata maasira, unasema sasa mimi nimesoma, mchungaji ataniambiaje hivi? Mimi ni hivi na hivi, mimi nina cheo serikalini. Sasa mpendwa, kwa Mungu hakuna vya serikali, vya mpendwa, kwa Mungu hakuna vyeo. Lakini sasa siku hizi ni za ajabu, tunaona watu Wamejikuza, wako juu juu, yaani wewe unaona ni wa thamani kubwa katika ufalme wa Mungu zaidi ya wengine. Mpendwa, maneno ya Mungu yanakujia kwamba kama hutaki kusikia yale Mungu na Roho wa Mungu anasema na wewe, maana neno la Mungu linapokujia, kumbuka kwamba ni Roho wa Mungu ambaye ananena na wewe na sio binadamu. Lakini kwa sababu unanitizama kama mimi hapa na unaona mimi ndio nasema, unadhani kwamba ni mimi naongea maneno yangu, lakini kumbuka huyu ni Roho wa Mungu. Kumbuka huyu ni Roho wa Mungu anayekujia mpendwa, ili kwamba upate kuyasikia maneno, upate kuyasikia maneno ya Mungu na ubadilishe mwenendo wako mpendwa. Je, unafahamu maneno ya Mungu? Unayasikia maneno ya Mungu? Unafuraha kuyapokea maneno ya Mungu? Basi wewe ni wa Mungu. Lakini kama wewe unaanza kuwa na zile na yale majivuno kwamba mimi ningekuwa mimi labda ningehubiri hivi, ningesema 1 2 3, mpendwa, mpendwa, au yale maneno tayari nalifahamu, na mimi nishalihubiria, yule labda alikosea, sijui. Mpendwa, ndio maana nakwambia neno la Mungu ni lile lile, halibadiliki, lakini linavyokujia ni tamu zaidi ya asali, ni zaidi ya asali mpendwa, inakujia katika utofauti utofauti. Yaani Mungu anajua njia ya kufikia wewe. Hata hivi mimi ninavyokusomea maneno haya unayasikia kabisa tofauti na mhubiri mwingine, maana mimi siji ili kwamba nifundishe, maana ndio ugonjwa uliopo siku hizi. Wengine wamezoea, wanasema mimi nahubiri mahubiri ya mhubiri fulani. Sasa hizo ni injili gani wapendwa? Yaani nakuja sikiliza mtu mwingine alihubiri maneno gani na wewe unahubiri yale yale. Wapendwa, hubirini. Ndio maana mnakuwa wafu kiroho, yani hamjui kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yani wewe umeshaanza kufanya maneno ya Mungu katika hali ya kiulimwengu, yani hali ya kisomi tuseme kwa lugha nyingine. Yani unaenda unafuatia mafundisho ya mtu fulani. Sawa mpendwa, unaweza kusikia, lakini je, Roho wa Mungu anapenda hubiri maneno yale? Labda unaweza kuhubiri, ukahubiri, au unaweza kusikiliza mahubiri, ukayasikiliza, wewe ukaenda, lakini siku moja ukakuta Roho wa Mungu amekupeleka kwenye kile kipengele ulichokisikiliza siku ile, na ukaja kuhubiri, ukahubiri kabisa tofauti na yale mahubiri uliyosikia, lakini ukawa ni ujumbe mkubwa sana wapendwa. Ndio maana neno la Mungu linakujia wewe. Ujitambue mpendwa, ujitambue, jitambueni, nyinyi ni wa Mungu. Je, mnayatambua haya neno la Mungu linakujia? Inasema hapa mpendwa, neno la Mungu inaendelea kusema mpendwa, ni maneno ya Mungu yanayokujia siku ya leo, maneno ya Mungu yanayokujia siku ya leo mpendwa, ili kwamba mimi na wewe tujitambue, tujitambue wapendwa. Anasema hivi hapa 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Na hii ndo tatizo ya watu wengi, Wakristo wengi katika dunia hii, hamtaki kusikia ukweli, hamtaki kusikia ukweli. Watu tunaambiwa, tunawaonya wapendwa, tunaleta mambo ya dunia ndani ya kanisa. Wengine mnaona mlishasoma, mlienda kwa masiolojia, yani ni elimu, ni elimu, ni elimu. Mimi kuna ujumbe nitakaohubiria hapa kwamba hiyo ni dhambi ya watumishi wengi wa siku za leo. Mnahubiri injili ya kisomi, mnahubiri injili ya kisomi wapendwa, hapo sio utumishi wa Mungu. Oh, rabasata borabasha. Hatuhubiri injili ya kisomi wapendwa, hatuhubiri injili ya kisomi. Mimi naposema hivi wapendwa, mnisikize vizuri, sijasema kwamba msisome. Na mpendwa, kuna vyuo vya kibibilia, lakini tunapoenda kule tunaenda tunafundishwa kiroho. Maana nimeona sana katika vyuo hivi vya kibibilia hata wanaofundishwa ni wale wasomi ambao walisoma mambo ya theology. Yaani maana kuna theology zinazofundishwa katika system za kidunia, na watu wale wanasoma hizo halafu wanatafuta kazi. Anasema na posti maresume yake, anasema mimi ni msomi, nimesomea mambo ya theolojia, lakini sasa kiroho chake anayekufundisha, anayekulisha. Na ndio maana wapendwa, tunaona wanafunzi wa Yesu Kristo, mimi sijui kama walienda kwenye theolojia wapendwa, lakini walitenda makubwa, walitenda maajabu wapendwa. Mimi sijasema msisome, lakini kiroho, kiroho ndio tunasema roho, roho unaongozwa na Roho Mtakatifu wapendwa, yule anayekufundisha, anakufundisha katika hali ya kiroho. Maana hii ndio tatizo. Yaani unapomwambia wengine wanakuambia wewe hujasoma, wewe unamjua mchungaji wetu, yaani yule ni msomi wa hali ya juu, yaani ni msomi dunia nzima anatambulika. Mpendwa, Hatutishwi na kutambulika wewe kisomi. Kisomi ni hali ya kidunia, ni hali ya kidunia kabisa. Ni jambo jema, mnaelewa wapendwa, ni jambo jema sana. Lakini tunapokuja katika ufalme wa Mungu, je, uko tayari kunyenyekea? Uko tayari kuonywa wapendwa? Uko tayari kusikiliza ukweli? Maana ukweli unauma, ukweli unauma. Sasa tunapokuhubiria kwamba acheni, acheni kumpokea shetani ndani ya kanisa, wapendwa, tujitambueni sisi ni wa Yesu. Maana tunapochanganya mambo haya, tunapochanganya mambo haya ya kidunia, ndio hii tunatakiwa kujielewa wapendwa. Tunaleta mambo ya kidunia katika ufalme wa Mungu. Wewe mienendo yako haitambuliki, lakini kwa kuwa umesoma, oh, mimi ni mtumishi. Wengine mnadiriki hata kuwafundisha waumini wenu, oh, sijui Ulaya, sijui wapi, oh, wao ni hivi na hivi, wanavaa hivi, sijui mienendo yao ni hivi, lakini mbona wanamtumikia Mungu? Mpendwa, tunamfuata Yesu, ndiye kielelezo chetu. Na ndio maana mpendwa, penda usipende, kama unapenda kukua kiroho, kuja kwenye YouTube yangu hii, ili kwamba upokee maneno ya Yesu Kristo, wape na wengine wapendwa. Kuhubiria injili sio mpaka uhubiri kama ninavyosema, lakini kama utaweza kushare na watu wengine, tayari na wewe utapokea taji ya kuihubiri injili. Maana Mungu anaweza kutumia katika njia mbalimbali. Mitandao imejaa na maovu mengi, imejaa na mambo machafu mengi, lakini sisi wapendwa katika Kristo tunashindwa hata kusambaza ujumbe kama huo. Sasa nakuuliza mpendwa, je, unapenda kusikia ukweli? Unapenda kusikia ukweli au ukweli unakupa kidonda cha moyo? Ya unajisikia kama unataka kupasuka moyo, unataka kufa mnapoambiwa ukweli, kwa sababu wewe umeshagangamara. Unasema mimi ni msomi, mimi ni mchungaji wa makanisa yote ya Kipentekoste, yaani mimi hakuna ambaye yuko juu yangu, nimeshapewa cheo hiki, nimeshapewa dhamana hii, kwa hiyo mimi niko juu ya yote, nimeshakuwa mbarikiwa, kwa hiyo hakuna weza kusema kilicho juu yangu. Wapendwa, tunyenyekeeni, tunyenyekeeni, tusikilize ukweli. Na kama hatuwezi kusikiliza ukweli, sasa hiyo ni tatizo wapendwa. Lazima tujue kwamba hapo ni tatizo, kuna shida, na inawezekana sisi sio wa Mungu, japo tunafikiria kwamba tunamtumikia Mungu. Sasa ni maneno ya Mungu ndio yanasema hivyo, ndio yanasema hivyo. Inasema kwamba tunapenda tamaa za baba yetu. Wapendwa, inasema kwamba neno la Mungu inasema kwamba hapa, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, kwamba tuko wa shetani. Yaani kama hamna kweli ndani yako mpendwa, wewe ni wa ibilisi, wewe ni wa ibilisi mpendwa. Inasema wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Nami kwa sababu nami anasema hapa 45, nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Unaona, kwa sababu Yesu alikuwa anasema kweli, walikuwa hawamwamini. Anasema ametoka mbinguni, ametumwa na Baba mpendwa. Oh, aliagizwa na Baba kuyatenda mapenzi ya Mungu. Sasa na wewe unapohubiri mpendwa, nasi tunapohubiri mpendwa, hatuhubiri kwa kuhubiri hubiri tu mpendwa. Hii sio kazi yangu, naifanya kazi ya Mungu ambayo Yesu Kristo alituagiza wote ambao tumempokea Yesu Kristo kwamba tukaihubiri Injili, tukaihubiri Injili. Sasa wengine bado tunahubiria Injili potofu kwamba kuna waliochaguliwa tu wakahubiri Injili, sijui waliopewa upako fulani, sijui wanaweza kufanya miujiza 1 2 3. Wapendwa, hakuna aliyechaguliwa, hakuna aliyeambiwa wewe Mathayo, hakuna aliyeambiwa wewe Bartolomeo kwamba wewe ndio utafanya 1 2 3. Hajaambiwa kwamba wewe Petro, hajaambiwa kwamba wewe Yohana ndio utafanya muujiza wa kuponya, wewe ndio utafanya hili. Wapendwa wote tumepewa hapa. Sasa mpendwa, anasema hapa neno la Mungu linavyosema kwamba uongo ndo kazi ya shetani, kwamba yeye ni muongo. Na tunawaona wa manabii wengi wa uongo wanatokea, tunaona watumishi wengi wanafanya uongo, wanasema yaliyo yao kwa sababu hawataki kusikia ukweli. Na wengi wenu ndio maana mnapotosha, hao kondoo mnawapotosha kwa sababu hamsemi kweli, hamsemi kweli. Na injili za siku hizi makanisani watu wanasema injili za ucheshi. Hamwambii watu kutubu dhambi, hamwambii watu watubu dhambi, hamwambii watu kwamba ufalme wa Mungu unakaribia, kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na mpendwa unanisikiliza, na kusihi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ujiandae kwa sababu Yesu anakuja. Hapa mpendwa, hao watu hawataki kumsikiliza Yesu Kristo. Hao watu hawapendi ukweli, kwa sababu ukweli mpendwa, Haukuwa ndani ya shetani, na ninyi ukweli haumo ndani yenu, kwa sababu kama hamko wa Mungu, na kama mpendwa unajua ukweli hauko ndani yako, na wewe ni mtumishi wa Mungu, wengine bado mnatumikia Mungu, mnasema uongo, mnasema usengenyaji, mnaleta fitina ndani ya kanisa, mnaleta ugomvi. Wengine ni wachungaji, mnawasambaratisha kondoo, mnawagombanisha kondoo. Wapendwa, unasikiliza ya mtu mmoja, unamchukia mtu mwingine. Wengine wachungaji mnachagua, mnasema huyu ndio muumini, labda anatoa sana. Wengine mnaweka vigezo vya ajabu ajabu. Wapendwa, wapendwa, hivyo vigezo vyenu sio vya kwenda mbinguni. Na wewe umeshajiaminisha, labda ninatoa sijui nina nini. Wapendwa, hizi injili mnazile mnazozihubiria ni zile za uongo uongo, kwa sababu hamtaki kusema ukweli ulivyo. Wapendwa, Yesu alikuja kutuokoa. Tukishampokea Yesu Kristo, kazi kilichobakia sisi ni kujiweka tayari kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu kila siku. Wapendwa, tujue kuishi ndani ya Yesu Kristo, tujue kujichunguza na kujitambua kwamba sisi kweli ni wa Mungu, ni wa Mungu. Je, tunampenda Yesu Kristo? Tunapoyasikia maneno ya Yesu, tunapohubiriwa maneno ya Yesu Kristo, tunapata furaha au tunapata nini? Tunajisikiaje wapendwa katika kuyapokea maneno ya Yesu Kristo? Au tunampa nafasi gani Yesu katika maisha yetu? Wapendwa, ni maneno ya Mungu hapa. Anasema yeye alikuwa anawaambia ukweli, lakini walikuwa hawaamini. Na wewe labda nakuhubiria ukweli hauamini, kwa sababu nasikiliza ile injili za kisomi. Wachungaji wetu walishawahubiria, manabii wenu walishawaambia 1 2 3, yani wanasema yale mnayosikia mnacheka, mnaji. Mimi nakwambia tubu dhambi, tubu dhambi, mpokee Yesu Kristo. Mimi sitaki ufanye mengine, mpokee Yesu Kristo. Acha kuwa mfuasi wa nabii, mfuate Yesu Kristo. Kuwa mfuasi wa Yesu. Acha kukimbilia miujiza, acha kuwafuata manabii wa uongo, acha kuwa wa mtumishi wako, acha kuwa wa mchungaji wako, acha kuwa wa kanisa lako, kuwa wa Yesu Kristo kuanzia leo mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Upokee ujumbe wa ukweli, maana Yesu alikuwa anawaambia ukweli, hawataki kuusikiliza kwa sababu ukweli hauko ndani yao. Alikuwa wa ibilisi, wao wanadhani kwamba ni wa Mungu, na wewe unaweza kuudhania wewe ni wa Mungu na kumbe ni wa ibilisi, kwa maana ukweli hauko ndani yako, haumpendi Yesu. Yaani unaposikia maneno ya Yesu unachukia. Injili, neno wa Mungu inapochukua zaidi ya saa moja, masaa mawili, unachukia, unasema labda sitarudi kwenye kanisa hili, na mchungaji huyu naye Bwana ni wa ajabu, yaani anahubiri hubiri mahubiri ya zamani walipokuwa wanachukua masaa na masaa. Wapendwa, mmetekwa na shetani. Tunaposikia neno la Mungu lazima tuwe na furaha. Yaani ukiingia katika ufalme wa Mungu na pale kanisani, kama unajua kweli injili na ubia ni wa kweli, oh, lazima uwe na furaha. Lazima useme leo lazima nilale hapa, mimi siende mbinguni. Lazima useme na wiki inayofuata nitaleta na mke wangu, na wiki inayofuata mume wangu lazima aje na watoto wote, tunakuja tulete na vitanda tulale hapa hapa kanisani, maana injili ndio utamu, injili ndio maisha mpendwa. Ukweli unatuimarisha, unatujenga wapendwa. Lakini siku hizi unasema wewe unatuchelewesha bwana, tuende sijui kufanya nini, kuwatazama mpira. Na wengi wenu tunawahubiria siku zote, acheni kuingiza mambo ya kidunia, staili za kidunia, sijui haya mambo wengine ni nguvu za kishetani wapenda. Wale watu wa kidunia wanatumia staili fulani ni za kumtukuza shetani, alama fulani kama ni za hivi mpendwa, ni za kumtukuza shetani. Wengine hamjui, mnakuwa mnafanya hivi, sijui mnafanya vidole gani, sijui wapendwa, oh, tujui tunafanya mikono sijui nini na nini. Wapendwa, hayo yote ni ya kishetani. Sisi tunaingiza kanisani. Wengine mnacheza makanisani. Siku hizi makanisani kungekuwa na ugomvi wa kumchezea Mungu, eti mnamchezea Mungu. Wapendwa, nani alikwambia wewe ukimchezea Mungu ndio unaenda mbinguni? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Injili gani hiyo? Nani alisema ukimchezea Mungu unaenda mbinguni? Niambie, nani alikwambia? Nani alikuhubiria kwamba Mungu anasema mchezeni ndio mnaenda mbinguni? Wapendwa, Mungu anasema tuende mbinguni, tunaenda mbinguni tu tukilishika neno la Mungu, tukiyashika maneno haya ya Mungu na tukimpokea Yesu Kristo na tukimfanya kuwa Bwana Mwokozi wetu na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Je, unayafanya mapenzi ya Mungu mpendwa? Sio kwamba unaweza kucheza ukacheza, wengine mnajidanganya, oh, Daudi alimchezea Mungu sio.
Lakini jua neno la Mungu linatuambia kwamba Daudi alikuwa anapendezwa na Mungu, yaani alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa anatubu, anatubu kabisa kwa unyenyekevu, anaomboleza. Sasa wewe unatenda dhambi, unakuja kanisani, unadhani unacheza, unatuletea shetani, umeshajawa na mapepo, unakuja alafu unacheza mbele ya kanisa, unacheza mbele ya wachungaji, umevaa nusu uchi, mataiti mabana nini. Tunawaambia hizo staili za shetani, mnasema tunahukumu. Hapana wapendwa, hapana wapendwa. Wengine mnazari, mnaomba kwa kukimbia, mnafanya nini? Oh, unaomba, unapiga sauti sana, unapayuka kwamba Mungu atakusikia. Wapendwa, kumbuka wale yule nabii, wale watu wa kidunia wale, walipotenga masanamu yao wakasema waombe waangalie Mungu gani ambaye ni Mungu wa kweli. Waliomba wakajikatakata wakafanyaje, lakini hakusikia, maana walikuwa wanaomba Mungu mfu aliyekufa, Mungu ambaye si hai. Lakini mtumishi wa Mungu kama ni Elia alipoomba, oh, haleluya, Mungu wetu yu hai na tunamjua huyu Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, acheni hizo staili za kidunia, acheni kanisa linavurugwa kwa sababu wachungaji muwe macho, wachungaji muwe macho, muwe macho. Ndio maana mimi huwa nawaambia wengi wenu mnaweza kuwa mnafikiria kwamba mimi labda napinga, lakini wapendwa, ni injili ya kweli, ni injili ya kweli. Maana tumeweka mavigezo na masharti fulani fulani, yaani makanisa imetokea tokeaje mnaleta mabahasha makanisani? Maana wanasema mkono wa kushoto unachokifanya, mkono wa kulia unachokifanya, mkono wa kushoto usitambue. Sasa nyie mletaje haya mambo ya kuwa mnafuatilia fuatilia utoaji wa watu kwamba ndio wanakuwa waaminifu? Wapendwa, wapendwa, hiyo sio injili ya kutupeleka mbinguni. Mimi sisemi watu msitoe, toweni, lakini kama wewe ni wa Mungu utatoa. Wapendwa, kuna mambo mengi maovu ambayo mwovu shetani anaingiza ndani ya kanisa, na nyie kumbukeni, mnakataa kusikia ukweli kwa sababu ukweli hauko ndani yenu. Na kumbuka, shetani ni ibilisi, ni mbaba wa uongo huyu. Ndio maneno ya Mungu yanasema kwamba hataki kusikia mambo ya ukweli, na anapoambiwa ukweli anaona kama yeye anahukumiwa. Na nyie wengi wenu mnaona nyie mmesoma, nyie mmeshachaguliwa ni watu wa Mungu, hamtaki kuonywa, hamtaki kusikia ujumbe huu. Mnatuambia sisi ni watu wadogo, oh, nyie ndio mnaanza kuhubiria hubiria, nyie labda mmekurupuka kurupuka. Wapendwa, tunaongozwa na Roho wa Mungu. Mimi sijaja hapa kutafuta maslahi yangu, lakini nakuletea injili, neno la Mungu, ili kwamba mpendwa ujue ukweli na upokee ukweli. Na kama hutaki kusikiza maneno haya, sijali wewe ni nani, haijalishi wewe ni nani mpendwa, haijalishi wewe ni nani. Kama maneno hayo unasikia yanakuumiza, yanakuhukumu, tayari wewe kumbe hutaki kusikia ukweli, na kumbe wewe sio wa Mungu, ni wa mwovu shetani. Wapendwa, niamini katika maneno haya machache. Inasema ni nani, Yesu aliwaambia, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nani alikuwa anamshuhudia Yesu kwamba ana dhambi? Nani? Nami nimesema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Unaona, hapa ni maneno ya Mungu anawauliza, anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Yaani kwa sababu hawakuwa wa Mungu hawasikii maneno ya Mungu. Na mpendwa, hautaki kusikiliza ukweli kwa sababu wewe si wa Mungu. Wewe unadhania kwamba umeokoka muda mrefu, umemtumikia Mungu ni miaka 50, umekuwa kwenye uokovu miaka 40, lakini unapoambiwa vitu unasema wewe, mimi nimemtumikia 1 2 3. Labda ulipoanza na Mungu kwa ulianza vizuri, na wengi ndio inavyokuwa, tunaanza vizuri tunapoanza na Mungu, lakini unapoenda, wengi wetu nimeshasikia hii lugha sehemu nyingi sana, oh, kwamba lazima tuendelee na wakati, dunia ni ya kisasa, oh, lazima tuendane na 1 2 3. Wapendwa, shetani anakuja hivyo hivyo, tunamuingiza ndani ya makanisa. Na wengi wenu mlianza vizuri na Mungu, mlikuwa mnahubiria injili za kweli, hamuyumbiyumbi, hampindipindi, yani zilikuwa ni zile injili za kuambia watu tubuni dhambi, tubuni dhambi, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia, kwa sababu Mungu anakuja. Lakini siku hizi unaanza injili za ucheshi, wanakujua wewe ni mtumishi wa muda mrefu, wewe ni wa miaka mingi kwenye utumishi. Kwa hiyo wewe ukisema watu wanawaamini, wanaamini hata usiposema yanayoendelea na Biblia, yani wanajisikia kufarijika, yani wanajisikia. Lakini sisi tunapohubiria maneno ya kweli kwamba wapendwa, tuache njia za mwovu shetani, tuache kumfuata shetani, tuache wapendwa kwa wabilisi. Tunajifanya kama sisi ni wa Mungu, lakini wapendwa, kumbe ni wa ibilisi. Maana tunaukataa ukweli, tunawapokea ya nabii, tunawafuata mitume wa uongo, na tufuata nabii wa uongo, tunafuata watu Wanaojichumia mishahara na tunajua, tunaamini tukitoa sadaka zetu tukifanyaje ndio tunaenda mbinguni. Wapendwa, hakuna mbingu ya namna hivyo. Kama maisha yako ni machafu, ni machafu, lazima utubu dhambi. Na we mtumishi unayemtumikia Mungu, unayeona kwamba ya Mungu anakupotezea muda, tayari wewe ni wa shetani, wewe ni wa shetani mpendwa, kwa sababu na ndio vile vile shetani anafanya watu wa kidunia hii unapoambia mambo ya Mungu, wapendwa, wanakuwa hawataki kuyasikia. Kwa hiyo niamini katika maneno haya mpendwa, umejichunguza na wewe unajua ni wa nani, na sio kwamba ujifariji fariji. Huu sio wakati wa kujifariji, bali tuyaishi maisha ya kumtukuza Mungu. Tumpokee Yesu Kristo na awe Bwana Mwokozi wetu, tumupe kila kitu katika maisha yetu, ili kwamba tujue sisi ni waenda mbinguni na sio wa dunia hii. Ubarikiwe mpendwa kusikiza maneno haya, na niamini kama umebarikiwa kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ujue kwamba ni wewe ni wa Yesu, wewe sio wa dini fulani, wewe sio wa mtume fulani, wewe sio wa nabii fulani, lakini wewe ni wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, asante kwa kusikiliza maneno haya, na uyaishi na uyatende, na Roho Mtakatifu azidi kuimarisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe mpendwa milele katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.